Lakini usiende na vurugu ya kuwa already you need to be kuwa hapo already.
Muda later. Nenda polepole.
Utakufa we, utakufa moyo baba, nakwambia.
Moyo utakuwa baridi. We go, we go, guys. Kaka G.
Yo, yo, oh, yo, oh, yeah, oh, yeah, oh, Wolan, Wolan.
Welan, welan, welan. Welan, welan. Hivyo ni sawa.
Well, it's Wolan, not Welland, bwana.
Welan.
What is Welland? What is Welland? It's Wolan.
Wolan. Okay. Wolan, wolan.
Oh, yo, naambia.
Kaka G. Kwema?
Fresh.
Burbur.
Burbur kabisa.
41 Kaka G.
41.
Tuko na Peter Fadhili.
Ngoja niweke vizuri shati yangu bwana.
Eh? Anaitwa Dwayne kama Dwinto. Dwayne. Ah, we hilo hilo.
Hilo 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 bwana.
This boy has been there.
Tutamuuliza jina linamaanisha nini?
Alikuwa anapiga kelele sana Kaka G kama tuna shoot, anaongea, anachangia.
Anachangia. Sasa changizo zake tumezileta huku.
Tukamwambia ah, changizo zilete hapa.
Zilete hapa on camera sasa.
Haya, taja jina lako, tumekutajia lakini ongea.
Jana mweupe.
Nilikuwa kidogo niseme Bwana Yesu asifiwe.
Inaruhusiwa bwana, inaruhusiwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Okay, tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele amina.
Milele na milele amina. Alitulazimisha tufanye hiyo.
Mi ni mhubiriji wa kwanza.
Okay. Somo gani? Somo lipi?
Sawa.
Mko Methodist.
Bana. So guys, I'm Peter from TP Production.
Yes. This is the man behind the camera, tukiwa TP, tukiwa podcast, tukiwa Shalom.
Oe, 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 oe. It's Peter's time.
Si amesema amemaliza. Ama alikuwa anataka kuongea introduction?
Hajamaliza, hajasema amemaliza.
Okay, twende marital status.
I mean,
Introduction inaenda hivyo.
nishamaliza. I think we are good. We can proceed.
Oh, like you are Peter, what do you do na
What do you want? Do you want? Where do you do it?
I don't hear that.
Jibu, where, why, when?
who?
Twende. Who? Hizo who. Hizo.
Who's whoosh? So, as I've said, ni mimi Peter. Peter from TP Production. I'm a photographer, videographer. Sometimes I do music and a Shalom Band.
So Shalom and part time.
And a Shalom Band, as in, I have no other band ama kitu inanikava sana than Shalom Band.
Okay, sometimes.
Shalom Band ndo inanibeba.
Okay.
And nikisema sometimes because huwa hamunioni.
Kwa kamera.
Hawanioni kwa Shalom Band, wananiona.
Last session ya Shalom Band ulikuwa lakini after a few years.
After how many years?
Okay.
Sijui ni pesa lini kuonekana hapo. Lakini I'm very happy and I'm very glad.
Na Mombasa ulionekana ndugu yangu last year.
Wapi?
Was it last year?
Last year si concert ya last year ulikuwa.
Ya Mombasa mwezi wa 9 29.
Ulikuwa?
Si watu ulikuwa third keyboardist wewe, acha.
Si hakuwa kwa.
Mimi mwenyewe hata nilisahau, kumbe mnakumbuka. Ndio mjue nisi mambo yangu kuonekana hapo mbele, nimezoea tu kukaa huko.
Tulikuwa na Pastor Tom, tulikuwa na mimi, alafu tukawa na wewe
Yeah, that one was wonderful.
Bishop Tom. Okay.
Bishop Tom.
Yeah. Tunafanya lini concert, guys?
Concert out of board.
Concert.
Ali concert out of board.
Concert iko out of board.
Hakuna tena convalent board tena hakuna.
Hapana. Sasa tuko nacheza band this month ya Solidarity. Alafu after hapo we'll have just
We are working on something else, not concerts.
we are working on something very so we have one big concert this year.
Oh.
One big one, a big concert. Hiyo tuko nayo huko kama mwaka unaisha, so we want to prepare for that. So maybe we'll do a
A pre-concert, and it won't be in Kilifi.
pre-concert ya hiyo a big event, but we have a big event that we are planning. So
But no more concerts.
yes,
Jina la Bwana lipewe sifa.
But we are open to invitations.
I mean, yes, we are open to invitation. That's correct. Peter, welcome. Welcome to Tukutane. Thank you so much for doing an amazing work there behind the camera.
Yeah, unatusafisha sana, you're doing something amazing.
Yes, you are doing amazing work. Yes.
Thank you guys. Thank you the guys for appreciating whatever I'm doing.
So, okay.
Thank you for accepting me. Kwanza kwani tuanze na hapo. Kukubalika kwanza, mtu akutrust akupe kazi.
Kufanya Harry anakuwa celeb saizi ni kwa sababu yako uko pale kwa kamera.
Bro, I'm not a celebrity.
Unajulikana bro sana kuliko hata mimi.
Hapana.
Hiyo na acha nisiseme.
Saizi Harry, ngoja nikwambie, you don't need to introduce yourself.
You don't have.
Mahali ukisimama tu watu wanajua yule ni Harry. You don't need to introduce yourself kwenye umefikia saizi, ndugu yangu Harry, sawa.
Kwa sababu gani?
Uko kwa spotlight sana kuliko hata watu wengine wote.
Watu wananijua kama nani?
Harry sawa.
Kijana kiko kijana yuko kwa prime.
Kijana mbaya ama mzuri?
Harry sawa Shalom Band.
Okay, wa Shalom Band.
Harry sawa Shalom Band.
Okay, sawa.
Wewe ni celeb.
Ona ungekuwa nyama wewe, ungekuwa fillet ama lulu.
Unapendwa. Uko na mafuta.
Puzi sana. Na amerudisha biashara yake ya zamani.
Watu wanakupenda sana wewe.
Mavi ya kale hayaachi kunuka bwana.
Huo ni uongo.
Watu wanakupenda sana wewe.
Peter, tukienda na kujulikana hiyo sawa, lakini kupenda hiyo uongo.
Watu wanakupenda, watu wanakupenda.
No, now sijui kama nikuonyeshe whatever yesterday I received.
No, uongo. Okay.
Jana didn't go where kwenye mlenda, I just wished niko hapo, but somebody ali text, I was like, "Hey mazee, sawa."
Yes.
Harry is like, nikasema, "Eh, jamani." Sitasema, lakini kwa kuwa ulikuwa unapinga pinga.
A girl or a lady?
Okay, what's the difference between a girl and a lady, my brother?
Na mbona umeenda direct to girls and
Oya, mwanaume ama mwanamke? Mwanaume ama mwanamke?
he was a lady. You know, now being a, mtu akisema lady inamaanisha
Okay. So alikuwa anaongea kuhusu mwana jana alifanya kazi mill technician.
he was very proud of Allianz, she was very proud na story ya band.
She. Anataka kupiga.
Okay.
Aka comment very positively and then aka Harrison.
Anajua.
Unajulikana kijana wangu, una kaka G.
Okay. Okay, ona.
Tukutane inakujua. Inafanya unajulikana. Shalom Band ndio ndo usiseme.
Okay, sawa. Acha tuache hiyo story.
Acha hiyo story hata tutakuongea.
But hamjui yenye napitia mimi.
Niko na story hapa. Leo sina kupost leo kaka G, nimekupost leo.
Hamjui chenye napitia.
Nikaambiwa huyo kijana anapika vizuri sana.
Hapana.
Unajulikana.
Huo ni uongo.
Here.
Sasa ni nani yuko kwa zako yenye nilimpikia kaka G?
Hii hapa. Hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Nilimpikia wapi? Nilimpikia wapi?
Leo na post band yangu nzima.
Okay, nimeona hizo status but kuna caption imejipoka.
Alafu nasema unakula mashaka kwa event zako kwa sababu hujapata mpishi na huyo. Akasema huyu kijana anapika vizuri sana.
Of which ni sawa
Bro,
Of which ni sawa kabisa.
yani.
sijaienda pika kwa function kubwa.
Huyu kijana ni mpishi.
Sasa ni mtu aliniona wapi?
Lakini utakuwa ulipika mahali.
Ulimpikia wapi?
Hata sijui. Huyo mtu nilimpikia wapi? Ni Jimmy, umongo huyu Jimmy.
Ona umepika mara
Ama hata hii ndio door to door wagonga. Na unahitaji mpishi je? Kwa sapa.
Nilifanya labda Christmas fulani nilipikia watu kadhaa.
Bas, hapo nadhani ni hapo. Nadhani ni hapo.
Hewala.
Kijana mpishi mzuri kabisa.
Shabash. Burbu.
Unajulikana kwa kazi zako zote.
Okay, acha niwaambie chenye napitia mimi kulingana na mitandao na chenye mnasema nyinyi ni vitu viwili tofauti. So ndo maana na disagree na nyinyi.
Hiyo nayo iko, hiyo nayo iko.
Yeah.
Ona, there's a life in the social media na there's a life outside social media.
Apart from that,
Huwa ziko tofauti sana. Most of the time zinatofautiana. Lakini sasa huko social media, wewe uko na jina fresh.
mbali na hivyo sasa Jimmy, mbali na hivyo, like kila mwanadamu huku nje ana story tofauti kukuhusu.
Yeah.
So wenye labda una encounter nao wanaweza kuwa wanakuongelea vibaya that unafeel wanaongelea vibaya, lakini wakiona kama mimi sasa, obvious hakuna venye labda anataka kuongelea vibaya, anaweza kuongelea vizuri.
Yanaambia Jerry.
Sasa si ndo hapo kitu kama hiyo.
Exactly. Hivyo sasa ndo nasema mimi.
Ndio maana nakwambia huku nje wewe julikana, wewe uko vizuri ndugu yangu.
Uongo.
Selebu wetu.
Sasa huo ni uongo nikiuviona mimi.
Introduction zote za bandi ni wewe ndo spokesperson.
Basi nitaanza kutoa hizo introduction basi.
Utoe sasa, nani mwingine afanye? Wataka mimi nitoka kwa keyboard nje nifanye?
China Dennis.
We jamaa, hamjaika mahali mkaangalia usa God, like sometimes tunafaa tumpe apumzike bana.
Kwa nini?
Ai, hizi kazi ni nyingi.
Anafanya kazi nyingi. Kazi yake.
So kuna jamaa alinibamba by the way juzi nikipitia pitia mtandao. Ati bro, mbona unanifanya namkosea Mungu? Hiyo ndo swali alianza nalo. Wewe umesota hauna kitu, halafu uko hapo unaniambia nikukopeshe. Mungu ana sababu kwa nini umesota. Mbona
Kosea Mungu.
unanifanya namkosea Mungu?
Mungu, mbona anaingilia maamuzi ya Mungu eh?
Mbona unanifanya kila maamuzi ya Mungu?
Ni kama anaingilia maamuzi ya
Hiyo
Like
Mungu eh.
conversation inakaa kama wewe na Ian. Ian anaweza fanya hivyo by the way. Ian anaweza kujibu hivyo.
Dilisha, I was like, kwa hivyo tusisaidiane.
Mbona nisaidiane buku?
Mbona tusisaidiane?
Okay.
Kwa hivyo tusisaidiane sasa, kwa kuwa nikikosa ni sababu Mungu ana sababu kwa nini umekosa.
Okay.
Si
Come to
Ni kweli lakini.
that's the reason of it. Lakini ina make sense.
think of it. Huh?
Ina make sense.
Kaka G, come to think of it. Simba anatoka asubuhi anasema anamuomba Mungu, anasema nisaidie ni nikapate chakula.
Chakula.
Antelope naye anatoka anasema nisaidie Mungu nisipatikane na shida, nitafute chakula watoto wangu.
Hayo ni mambo ya watu wawili tofauti.
Hayo ni mambo yote mawili tofauti. Alafu Mungu anawatimizia.
Alafu angalia, umesema apate chakula aletie watoto, yameongezeka.
Alafu simba kule naye anaomba Mungu atafute chakula. Chakula cha simba ni huyu antelope.
So Mungu ni aponye antelope, Mungu ni ampe chakula simba.
Hata
Mungu ni afanye antelope asiliwe na simba.
Mungu unaambiwa anapeana Mungu, lakini anajua kupeana riski, bro. Juu ukienda mtaani kuna biashara nyingi zinafanana. Utapata hapa ni the same thing, the same thing, the same thing, the same thing. Na hao wote hawafungi hiyo biashara. Biashara bado inaendelea na kila mtu anapata pesa yake kila siku, anapata faida. So tumwachie Mungu. Mungu ndo anajua kupeana riski.
Mwizi anaomba asishikwe na mwingine anaomba asiibiwe.
Asiibiwe, lakini Mungu vyote anavifanya.
Lakini bado vyote maisha yanaendelea. Ushawahi ukafikiria hilo?
Sasa ukifikiria hivyo utaanza kufikiria Mungu.
Fikiria.
There's this guy nilieka katoto, nilikaeka video yake juzi.
Exact.
Ka nini? Au katoto sasa amepata TikTok ana trend kwa hicho kitu kalifanya.
Hata sijui Chief Gold, hata ali Goodluck huyu wa
Kuna mtu hata amempea pea, amemwona mtoto amemtafuta ampe nini.
wameenda hata niliona nyingine.
Paka katoto sasa katakuwa na life fit.
Amesema anataka shule, wakapelekwa mavyakula.
Unaelewa?
Who is this?
Kalikuwa kano
Aliimba na BN, huyu msanii huko TZ mpaka akamchonga.
huyo pia amemtafuta.
Mairo, hivi Mario sijui nani. Ona aliposta anamtafuta.
Mario pia amemtafuta.
Lakini nikaona pia ni
Kadogo niliweka huko na video.
Yule ambaye alikuwa anauza mayai.
Anauza mayai, jamaa hata ako na gari akataka yai, but baba mdogo haku hesitate.
mayai.
Ndio nikaandika ule msemo kuwa watu wengine wanatusaidia si kwamba wako navyo, kwa sababu wanajua uchungu wa kukosa. Elewa, kusaidia hata si utajiri, lakini anajua njaa ni nini.
Dogo aligusa.
Ana mtu ukimwambia bro niko na njaa, anajua njaa venye inauma.
Anajua huyu kijana ana njaa.
Na niliangalia na kama ile video yenye amepelekewa chakula, kama ni hapo ni kwa kweli.
Anajua njaa venye inauma.
Ah, basi wanaelewa. I saw the mom venye amekaa amebeba katoto kadogo, alafu naangalia huyo dogo mwenye alikuwa anauza ndo ndugu yake ni kadogo, halafu yeye mama na mtoto, halafu hapo kwenye wanakaa
Anauza hizo ni mdogo. Mdogo. So ni kama mtoto apige mayai, familia ikule.
pagumu.
Yaani unaanza responsibility uone kama mdogo yani.
Haya.
Unaanza responsibility uone katoto hujasoma.
Alafu anakuwa mkubwa, anakuja patana na jinsia na mvunja roho.
Kijana
Tenga hiyo jinsia mbali na huyu kijana Mungu.
Mungu tafadhali.
Kuna watu
Tenga.
wengine tu acha tuombe Mungu tu akuwe favored tu yani.
Hatuombi kijana aumizwe.
Yaani Mungu tu mfavor kijana asiumizwe.
Hatuombi kijana aumizwe kabisa.
Maana tayari maisha yamemtatiza tayari utotoni.
Hatizianga hichi.
Alafu afike utu uzimani hapo hapa atatizwe tena na jinsia.
Aje atatizwe tena. Hey. Mungu mnusuru katika domo la
Nusuru na kanywa ati kanywa kanywa.
kanywa.
Tutasema wajagaji.
So Peter, how was your journey? How is your journey? How was your journey? How has been your journey?
How has been?
How has been?
How has your journey been?
How has the journey been? Yani yote safari yako imekuwaje?
Wetoka hapa. Ama utumie teacher zungu wewe pia.
Mwambie mimi niende kwa teacher Zungu hapo.
Unawapea sifa wa TZ ukibana.
Basi wewe nakijua hawezi kutatiza kabisa. Wewe TZ one naweza enda kwa. Unajua mimi pia nakosea kizungu huku lakini nikienda Tanzania mimi ni principal. Principal kule.
Director.
Kweli kabisa.
Director.
Nafungua shule. So
Kwanza ku head of department region nzima.
yes, head of department ya.
Kama kuna coast region hiyo region nzima awe huyo.
Mwalimu wa English ni mimi.
Basi mimi si hata ni taifa.
Ah, wewe chukua Kenya nzima. Sasa Peter, safari yako mpaka sasa umefikia, umekuwa uko TP hapa, kuna studio, kuna nini. Ni nini kilikuvutia? Ni nini kilikusukuma mpaka ukasema mimi ni grafa bwana? Maana nakumbuka Peter nakujua ulikuwa unaweka stima.
Mimi ni fundi wa, by the way,
Hata mesa kuandika hapa.
Ni fundi wa stima huyu kijana.
Mimi nilisema tu grafa tu peke yake.
fundi wa moto kijana mimi.
Kijana fundi wa moto. So tuambie what happened mpaka
Piga mashule kadhaa nikiweka moto.
Kwa hivyo ukiamua mimi silipi stima tena hulipi stima na stima uko nayo nyumbani.
ukajiingiza huko.
Ah bro, silipi yani na naishi. Safari okay, kwenye nimefika ni pazuri.
Okay.
Safari obvious.
Toa namba mbele na Lusunga.
Kwenye nimefika ni pazuri.
Okay.
Safari obvious haiko sawa.
Haikuwa sawa.
Haikuwa sawa.
What inspired you mpaka ukaanza kuwa graph?
Mimi mazee, mimi hata sijui kama huwa ni inspiration ama nini. Lakini at first
Everything must happen inspiration, my brother.
mimi kuna ile African child growing. Kunafika mahali unafika unafaa ujitafutie. Ujitafute, you can't be sitting. So nitarejelea, okay, nitasema hivi. One day nikiwa nimezoea kucheza tu mipira, hiyo ndo kazi ya vijana tukitoka shule.
Yes.
I did that with one of my cousins. Alafu ye hiyo siku alikataa kucheza mpira because was preparing himself for a gig ya music.
Okay.
Sasa wazazi walikuwa wakiniambia, oh, nini tafuta kazi nini kufanya. Lakini mimi haikuwa inaniingia.
Sikuwa na bado naona umuhimu. So that day aliniacha nikicheza mpira, yeye akaenda gig.
Okay.
Akaenda akalipwa. So jioni tulipopatana bana, ananiambia, "Vipi? Game imekuwaje? Fit eh?" Anambia, "Ah. Zarifani ngai mzee?" Na Ukristiano wa kwako sema yo. Zarifani ngai, umelipwa ngapi after kucheza football?
Na chicharito wa kwako.
Nilikuwa na Chicharito hizo siku nikipenda kucheza mipira. Chicharito kweli, lakini jamaa msidanganye.
Asi. Yes.
Eh. Sasa aliponiuliza nimelipwa ngapi, nikamwambia si sikulipwa, nikamwambia mimi nimetoka nimeenda
Unaenda jibamba.
And enjoy music.
kucheza,
Nimejibamba na nimelipa.
nimejibamba na nimelipwa. Iko na tenga mbili hapo. Sasa unajua hapo enzi enzi basi tenga mbili ni hela, ilikuwa hela.
Hela hela kweli.
So alikuwa huh?
Watoto 2000 haelewi hiyo.
Mtoto 2000 elewi.
Hiyo watoto 2000 haelewi kwamba ilikuwa hela kweli hiyo wakati.
Ah, ile enzi zetu mazee, 2000 ilikuwa ni pesa enzi zetu.
Sahii ni kitu inaisha.
Ah, sasa
Nilikuwa nayo jana simu.
so alipokuwa ameni point hiyo part na it was very clear na evidence iko hapo, ndio I started thinking that I need to change, kuanza kujitafutia. Kuanza kujitafutia. So nilipoanza hizo vitu, the only thing chenye nilikuwa naweza fanya, it was music, kwa sababu at least nilikuwa niko na basics za kucheza keys. Alafu watu wenye wamenizunguka walikuwa wote ni wanamuziki.
Okay, kazini yako tayari ni mwanamuziki.
Eh, kama huyo kazini yangu alikuwa tayari ni mwanamuziki, alafu wajomba ni wanamuziki, elewa. Familia ya side ya mother kuna muziki, familia ya side ya buda kuna band.
Saidi ya Buda upo.
Yani huku kulikuwa na band kwa buda na kwa mother pia kuna band. So
So umezingirwa, umezungukwa, uko kwa island, umezungukwa.
Umezungukwa. Uko ndani ya wio wa muziki.
kabisa wa music.
Chain link wire.
So nikasema
Babduaya basi.
ama ukuta wa Jericho basi.
Chain link plus nini mkode. Na
So I want
Na ule wa miba miba ule. Mwache ongee.
the only thing chenye nilikuwa naweza fanya now is music.
Yes.
So ilianza hapo that sikuwa na ile push ya kutafuta pesa.
Kazi ya ukaingikwa, ukazama, ukajitosa.
So what were you playing huko wa music?
Nikasema acha sasa nianze kutafuta.
Ama ulianza kupiga mavocal?
Mi at most kama ilikuwa nikienda kama na huyo kazi bro, ilikuwa ni niimbe, kwa sababu hapo kulikuwa na jamaa mwingine hapo, unajua wamjua. Acha tu alikuwa anacheza.
Mtaje, mtaje, mtaje tu.
Ah, hatutaji watu, mi sipendi kutaja taja watu.
Mwache, mwache.
Kwa hivyo ukaenda anza kubana bana pua pale.
Nikabana bana pua hapo, lakini si sana, bora tu nimeenda umesaidia saidia kitu nini nini pale, babangu mdogo yuko ndio band leader, auntie yuko, babangu mdogo mwingine, alafu ilikuwa lazima nitalipwa.
Ah, guarantee kulipwa. Pesa kwa familia basi.
Nilikuwa lazima nitalipwa.
Gigi imechukuliwa na baba mdogo.
Ah, guarantee.
Daddy.
Pesa zikituma za kwa akaunti yake.
Yes.
Sawa.
Unalikosaje kulipwa?
So nikaanza huko. But again I needed to grow. I need to grow. Na wale watu nilikuwa niko nao hiyo time, it was not about the growth, it was about kulipwa. Watengeneze pesa. So, so I needed to grow, I needed to learn vitu kama hiyo. Sasa ndio nikaanza kutafuta the other channel upande wa nini sasa, upande wa mother sasa kwenye wajomba sasa walikuwa ni vijana wenye wanainukia hiyo time, so nikaanza kujileta leta hivi, but nilikuwa na hii challenge like kupata nafasi kwenda unakosa. So hata wengine walikuwa kuni notice ni ile huwezi kuwa noticed, ni wale wenye wanakujua ndio wanakujua tayari kwa hiyo band, lakini wengine, lakini sasa kuna hiyo push tu, ukijituma tuma hivi mtu lazima atakuona mahali, you sacrifice kiasi vitu kadhaa, watu lazima watakuspot. So nilikuwa na attend zoezi and all that, alafu nikaanza ku attend gigs
Okay. Sawa, kwa baba mdogo.
Kwa wajomba sasa.
kwa wajomba sasa huko, kwa sababu nilikuwa nataka kujifunza.
Umeingia kwa wajomba sasa. Okay.
Ambao viona vya maana kuliko baba.
Kuna watakalarisha maana, lakini wewe ni kurifa alafu kukula, unaona nzo kule, si ndio?
Okay. You wanted to grow.
Okay.
You want to grow.
Want to grow.
Unaona wale wengine ni marika zako.
Mama anatafuta pesa gani?
Huku una wazee.
Ah, huku ni wazee.
Kule ni baba zao kule, huwezi piga joke kule.
Utapiga joke gani? Unamwambia nini?
Na babako.
Umwambii kitu.
Okay.
Umwambii kitu. Yeye na akulipe uende gig mapema akulipe.
So uko na wajomba lakini majomba marika.
Majomba marika.
Okay.
Alafu ako vizuri, anaona kwa vizuri yani hiyo time.
Unaona wanaendelea, wana progress, okay.
Wanaendelea poa. So nika feel I need to attach myself na hii side.
Okay.
So nikaanza kuja hiyo side where hiyo time sijui alikuwa anajiita Kikroyal, I guess.
Okay. Yeah,
Yenye sasa ikazaliwa kama Shalom Band.
yeah.
But because already Shalom Band ilikuwa packed, Shalom Band had everything. Kama ni makeyboardist sijui walikuwa wawili, wao ni main. Lakini half of the band already wote wanacheza keys. So kama Peter wewe ulikuwa unataka kuwa keys, sijui kama ungekuwa keys wangapi.
Yeah. That is one good thing about the band.
Yani Shalom Band
Half of the band wanacheza keys na half of the band pia wanacheza drum.
You know, mimi hata sijui kama na nini, mimi sijui. Yaani bandi na watu 13, watu 10 wote wanacheza piano na kuna 10. Haya ni sawa. So
Tukienda hapo kwa 10 wa kucheza drum haupo.
sipo, sijui drum.
Mungu akusamehe,
Mungu akusamehe.
Mungu anisamee by the
lakini twende.
Mungu akusaidie sana tena.
Alafu kitu kingine, hiyo confidence ya kwa hata ilikuwa nisimame nikicheza. Ilikuwa bado hakuna pia.
Ya keyboard sasa.
Ya keys hakuna, hata kuimba sasa pia hakuna sasa hiyo confidence.
Kwa sababu after umeingia kwa wajomba sasa. Kwa sababu unaona hawa wanafanya tayari hata.
Hawa wako full tayari, wako equipped.
Okay. Okay. So uliingia Shalom Band kama
Ni kama Joyride. Kama Joyride. I think I used to pay. Hadi mko hapo, I used to pay fare zangu mwenyewe.
yeah, to pay.
Yeah,
So tukifika kule tukaona like, this boy, shika hii simu basi tuchukue video kijana, ama tupige picha.
Nilikuwa mtumwa.
Yaani in other words ulimwambia be useful.
Beautiful.
So
Stop being useless huko.
ndo
Usiketi tu hapa, au tumekuleta kwa harusi kule pilau ya bure kule. Si ndio gigi yetu.
Hapo kwa be useful.
sasa
Be useful kwanza.
Changamka.
ndo nakwambia wewe umejilipia fare mwenyewe, uenda unapewa kazi, umejilipia fare uniform, unaenda unapewa kazi yenye hutalipwa hapo, hutalipwa ufanye.
Changamka. Eti be useful. Umejilipia useful.
Na because you love it, you love being around hapo, utaifanya.
But you did a great thing.
So another question. Did you love photography ama you did it kwa sababu haukuwa keyboardist kama ulivyokuwa unataka kuwa kwa Shalom Band?
Ngoja niseme, mimi at first I never loved photography.
Yeah.
My dad had cameras all over at home. Hata sasa bado kuna kamera.
Huo kweli hata mimi naweza muongelea kwa happen photography.
Mimi
Aliingia kwa sababu ilikuwa after sasa, okay, this is Peter.
I love being part of the
Then sasa tukaona huyu kijana anatufanyia hii kitu. After kuna gig kadhaa tukasema mbona kijana usifanye hii kitu, uwe part of us lakini unafanya hii kitu. Mpaka tukaanza kuwa tunamlipa half of what you will be paid as James Mangi.
So James ukilipa 1,000 mimi nitalipa 500.
Huyu atalipa
Jero.
Yeah.
500.
I think hivyo ndo nilikuwa nikifanya.
So sasa akacheki mwenyewe as Peter Fadhili, sasa nimepewa hii kitengo, wenzangu wana practice,
Wanaivana huko.
wanaivana. So mi kuivana si kujaimba nao, kuivana sasa kwa hii sekta yangu nafanya nifanye.
Nijitume kwa mapicha picha.
Ndo sasa kijana akatumbukia akajitosa mzima mzima.
Nikajipata huko, yani for real sikuwa na interest ya photography. Kama nimekuambia Buda alikuwa na macameras, but I never did anything about camera. Nikasoma high school with a friend with having a camera. Nilikuwa hata namchukulia za Buda nampelekea sometimes, lakini hata mimi mwenyewe sikuwa nazo.
Wewe mwenyewe hata unaona hata
Lakini one thing I come to discover ni kenye mzee wako alikuwa anafanya itachibuka tu, yani kwa mtu mmoja watoto wake hapo.
yeah, itajileta tu.
Yani utashangaa vile. Si ajabu yani ukipata CEO TP Production ni pastor fulani mahali
Yeah, exactly.
Si ajabu ukipata wewe huyu pastor's kid.
miaka kama mitatu. Wewe.
No.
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 Hiyo hapana hiyo. So Peter, after sasa umejitosa kwa photography and sasa unafanya photography.
Ma PK ya.
Yani imekuwaje kuwaje, changamoto, kuna changamoto nyingi nyingi umepitia. Gani zenye unapitia na clients wako sasa hivi?
Changamoto being changamoto kama vile umesema ziko because at first huna machine, hauna pesa ya kununua machine. Telling your parent that you need like 200K to buy a camera, hiyo ni uongo.
Hiyo ni uongo. Acha mwanzo kuambia hatari, mimi nataka kupiga picha.
Uongo, uongo, uongo.
Wanataka ufanye moto.
Nataka kuwa electrician.
Electrician anasema mimi nataka kupiga picha.
Okay, kuna kazi zingine wazazi wetu wanazi underrate. Wanaziona kabisa hizi haziwezi pay up, lakini in real sense ziko na do. So huwezi enda kwa mzazi wako umwambie, "Baba, mimi sitaki kuwa daktari orthopedic.
Nataka kuwa YouTuber.
Nataka kuwa YouTuber ama nataka kuwa DJ ama nataka kuwa TikTok."
TikToker. It makes sense. So like hiyo tayari was a challenge. Like kuconvince mzazi nataka kuwa photographer. He can't even support you kununua hata hiyo gadget. That was one. From home.
200 basi hatutatafuta plot, tutakutafutia kwa kamera kamoja.
Kwambia.
Uzoka bag yako.
And I think that time nisingenunuliwa.
Uganawirihiwa. Usinganunuliwa.
Hakuna venye ninanunuliwa hizo vitu.
Haiwezi. Hiyo haiwezi.
Hakuna.
Noweza.
Hakuna hizo vitu kabisa.
A few parents bwana, a few parents.
So hizo kupata gadgets, ile wazazi kukuruhusia, like unaweza uka venture kwa hiyo field, uelewa? Even hata watu wanakuzunguka mtaani wakutrust nao ati wakuone na kamera wakupe kazi, it's another thing. Alafu unajua mbali na hao yote, hiyo start we mwenyewe tayari kujiamini kwa now I can do it. Do you know I could go nimepa tuseme kama ni function hivi ama hata kama si function, now you have a lady you have to shoot now directing on how hata kuset hata kama ni hiyo kamera, no, that's a lot.
Yeah, kazi ni ngumu kupata wote.
Ni wewe unaipenda kwa moyo ndo uifanye.
Watu, lakini but first kuna ile courage.
Sasa watoto sijui mna hapa ni harusi, unafaa uingie ndani ndani upige picha yule ni yo no.
Hiyo courage ya kupita hapo ni
Tuambia mama tokeni hapa, nataka kusimama mimi nipige picha.
hiyo.
Uona kama saa hii hata jana nilikosana na pastor fulani bete. Nilikuwa kwa event.
Hawezi wa hasira zako siku hapa zinangoja tu kuwa triggered.
Pastor fulani mwenye tuajuana hati ananijua, anajua huyu kijana nishaipata na yeye fulani mahali kadhaa.
Huwa zipo tu.
Nimeambiwa na bibi harusi na mwenye event, endo nichukulie pale wana maongezi, nilikuwa nikutolewa mahari. Nichukulie pale, yeye yuko hapo, wewe umeletwa tu kama pastor ufanye kazi yako ya kitumishi. Mimi niache nifanye kazi yangu. Ananiambia ati no, we are not allowed to shoot here.
Ya graph.
I was like, mzee, this is my work. Kuna kazi yako tafadhali. I have to document this. Sasa, so unaona kama hiyo sasa. Kitambo nisinge communicate na huyu mzee.
Ni ukweli ila pale
Ilikuwa inakuwa ngumu.
Nikamwambia mzee vipi?
Unakaa bro.
sasa Jimmy, lakini Jimmy hata kama sasa haukuwa hivyo hapo nyuma.
Unakaa.
Mimi nakumbuka wakati tuanza Shalom Bantari ilikuwa tunaweza enda mahali ile kuambia watu, kuongea na watu simameni, nataka kuanza kuimba. Hiyo courage hiyo ni ngumu. Mpaka unaweza mwambia, tunamwambia sasa, ongea bro, ongea wewe.
Ongea, ongea.
Alafu sasa tukianza ilikuwa sasa Dennis, ilikuwa Dennis le padre nini? Yaani wana malaka nianze sasa mimi napata shida kuambia watu simameni.
I think iko kila mahali. Maana
It's a big deal.
Sasa nafikiria, je, watasimama kweli hao?
Unaona uanza kujidoubt hata wewe mwenyewe.
Watasimama kweli yani nikiwaambia? Ni kama nilikuwa nafanya ile kazi ya hospitali kufanyia mtu counseling bro.
Mimi
Anaingia kwa ofisi hivi, unajikoroga kabisa maneno.
I think unachanganya mafaili.
Alafu fikiria hiyo counseling unafanya, alafu pale kuna daktari mkubwa anakusikiza bro.
acha nini?
Unaharibu yani.
Unaharibu kila kitu yani kama unaanza. Hey, challenge ni kubwa, ni
Ni challenge, hiyo challenge
I
kubwa.
ya kujiamini.
think iko challenge iko kila mahali maana there's this time nilikuwa naendesha bike. So ile mara kwanza kwanza ile kuambia mteja, vipi waenda? Na kwa bonge la issue ama kumfuata mpaka pale alipo nimwambie bike mama, bike mrembo, anasema sie hiyo
Aseme siendi. Hiyo kuongelesha mwanzo hiyo boda mimi tayari nikianza nilikuwa nasikia ile haya, njia haya afu aibu.
hapo sasa. Unaona?
Haya afu aibu. Yaani unacheki, okay, nikimwambia hapo anambia haendi. So unaweza kuwa uko leba hivi, huongei kitu. Mtu anakuangalia hivi.
Mpaka mtu anasema wanaenda kuchukua yule pale.
Mpaka unabebewa, yani mtu anakuja pale anakuja anakupita mpaka afu akili yako instincts zako zinakwambia yule anaenda.
Kama tunje.
Yule anaenda. Lakini sasa ndo anapata mwenzako anamwendea anambeba. Wewe umesikia yule anaenda, lakini ile kumfuata wewe umwambie dada twende. Ngumu, ngumu.
Mpaka inafika point sasa unakuwa kimoda sasa.
Sasa hivi mpaka Peter hujamuona tu. Peter anaambia watoto kutokeni hapa.
Tokeni hapa.
Yeah, hiyo ni mazee, hiyo ni kitu yenye tunapitia watu wengi huku nje. Hata najua hata si mimi peke yangu.
Ni kawaida, ni kitu first kama unaingia kwa job field yoyote huwa kuna hiyo stage fright.
Hiyo communication and all that.
Tension.
Ni hiyo tension inakuwa tu.
Hazategemea.
Yaani lakini ukizoea ile kazi ya watoto wanajiuliza maswali mengi. Maana ukianza kujiuliza yale maswali tu hufanyi hicho kitu.
Haufanyi. Haufanyi.
It's true.
Sasa okay, tukuje kwa clients sasa. Clients wanakusumbua pia.
We got clients wenye wanasumbua in a way.
They don't pay up on time, wanataka picha zao kesho asubuhi ukiwapiga leo usiku.
Mi niko na shida na client wenye hata ni arifu mapema. Niko na shida na huyo client.
So wewe unapenda good communication.
Huwa unaona yeah, please just do it. Unaweza kuwa kabisa huna pesa ile yenye nataka.
Upende good communication na bado utaachwa tu.
Tajwa.
Unaweza kuwa kabisa huna ile pesa yenye nataka, lakini ati uliniambia like Peter, ni kweli tomorrow ninataka kushoot kwa sababu Wednesday ni birthday yangu. Mimi kama mimi tayari tumeongea tuseme okay Peter, I'll just pay you 5K for that session, so pesa yangu haifiki ile 10K yako yenye unataka.
Nitakulipa tu 5K unifanyie picha kadhaa. Najua kabisa kesho mimi Peter nina kazi nitafanya kwanza labda ni saa 9, niwe na siku kama 2 za kumueditia picha client wangu, by Wednesday picha zake amezipata.
Ya, picha zake amezipata.
Unaona huyu mtu sasa amekurahisishia kazi, amejieleza jambo la kwanza. Hata wewe sasa umekubali ile kazi, ndani yako una amani, unaifanya ile kazi uko na amani.
Salama rohoni.
Now kuna another thing, kama mimi sometimes I need to work with kama inspo. Inspo sasa tunasema ni kama ni certain poses, whatever I'm going to be doing kwa ile kazi yangu.
Hizo inspo.
So naweza nikaichora. Kama vile unatengeneza repertoire sasa wewe. So unajua kabisa kesho tunaenda gig. Kuna ni hiyo ni harusi, una repertoire ya mazishi ama ni harusi
Ya harusi.
Tulikuwa tuongelea harusi, mazishi mwisho.
umeshaandika. Si nasema si mko mazishi na harusi and all that.
Tunachanganya mafaili
Okay, I'm sorry.
Unataka faili wewe pia.
twende nalo.
Pole. So una repertoire ya harusi. Unajua kabisa so mpaka hii nifanya nitafanya mpaka. So kama mimi sasa I need to do that. So because it's a birthday, ameniambia nitakuja na nguo kama 2. So nitaandika, nitafute poses, nitafute kitu zinakaa, nimweke hapo. So akija ile shoot yangu ni hata kama ilikuwa ni shoot kubwa aina gani yenye labda ingenichukua 6 hours, mimi naweza fanya kwa 1 hour nimeimaliza, kwa sababu sasa nilikuwa nimejiandaa vilivyo.
Na preparations mbaya.
Unaona? Alafu ile pesa yenye amenipa hata kama si ile haifiki ile nini yangu, lakini ndani nilikuwa niko radhi. So watu kama hao mimi ndio wanapata shida nao sana.
Hawaongei.
Mwenye saa hata naambia mapema afanye tu ile. I've got somebody by the hata saa nimemwambia niko Malindi na niko Kilifi. Ameniambia Peter, nataka kushoot.
Mwambie siwezi, usije, niko busy.
He's a very good woman mwenye anajinini vizuri. Lakini sasa because time sio cameras kama ziko hapa sasa, we need to use the cameras, gadgets zote zinafaa zitumike. Nitaenda mshoot saa ngapi? Halafu nimemwambia maybe we do it tomorrow. Ananiambia kesho tutakuwa na birthday. Kwa hivyo ilikuwa ni shoot leo, halafu ni edit leo.
Hivyo ulifanya leo, ukeshe leo kuedit.
Na amenitext unajua saa ngapi? Ilikuwa saa 8. Ile time mara unanipigia sana yule ananiambia nikuje niende kamshoot. Nitashoot saa ngapi? Ni edit saa ngapi?
Ni saa ngapi mpaka kazi yake ipate safi pale, unaelewa?
Aipate saa ngapi?
And to deliver a good work, you have to have time pale.
Unaelewa? Sasa unajua mtu, mimi kwangu sasa wanasema mtu haheshimu kazi ya mwenzake.
Kabisa.
Huwa nasema hivyo. Sasa mimi kudeal na client kama hao,
Huwa ni unapata changamoto.
napata changamoto kabisa.
Changamoto kubwa.
Yeah.
But all in all kazi iko fiti.
That's good.
Maana nasema kazi iko fiti maana nakuwa unanenepa.
Mi
Kuwa chibonge nanenepa.
Utafikia sasa ile point usiamini kibonge yote. Unafika sasa hivi.
Utafika.
no.
Tutakuweka kwa hilo faili la kuwa usiamini chibonge yoyote.
Tunakuweka kwenye hilo kundi.
Na itakuwa huo msemo tukiusema unakuma.
Do
Maana utakuwa uko huko.
mimi no hizi nyuma nimespend a lot of years kwa mkonde sana. Mimi mazee unasikia sijui watoto wale wanazaliwa sijui wanakuwa wanono wanono.
Ni kweli. Ni kweli, I have a picture of you.
Mazee mimi nimekuwa mkonde. Nimemuuliza mpaka mama vipi? Kuna picha yenye niko nayo labda niko vishavu vishavu.
Hakuna. So sasa unafurahia mashavu nini?
Hana hata bro, acha ninone. Kama mwili utakuja fresh.
Au sio? Acha kitambi kija
Safi.
Acha walai.
hakikuwashi, hakikuumi, hakikuchokeshi.
Alafu ngoja, si hata siibii mtu.
Kimejitulilia tu hapo.
Uibii mtu.
Siibii mtu bro.
Kwa hivyo unasema sisi tunaiba.
Sijasema unaiba.
Okay.
Mimi yani ile nakula ama ile yenye napata.
Unakula cha halali.
Yani ni jasho nime alafu uona like us around hapa hata siku ati we work a lot.
Cha hii jasho lako.
Mimi sasa siwezi sema ati okay ati ni kwenye daily na niko shoots hapa sijui nini. No, we don't work a lot. Lakini I think ni ile whatever we tuna work nayo tuna strategy vizuri, alafu wewe mwenyewe unaridhika at some point.
Unarizika, unarizika.
Lakini huo kweli unakaukiwa, unaweza kaukiwa and like you feel this is not the right work, you're not in the right place. Huwa ina happen, but again huo ukiichukulia vizuri inaweza kukusaidia hiyo ya kuwa una feel hapa sipo.
Yeah.
Lakini ukikumbuka umefanya hatua mpaka umefika mahali hapo kwenye uko sahihi, mpaka mtu anaweza kuwa referred kwako, aambie hey, kuna jamaa fulani anaweza kufanya kitu fulani.
Yeah.
Hiyo ni hatua nzuri sana.
Mbona umesukuti sana kaka Jimmy?
Sasa
Unao ni
hata nakuwa namsikiza tu. Acha nikuulize. Niliframe vipi hili swali? So what's your what? Your ideal gig? Like yani upige gig moja safi hivi ya mapicha mpaka ukitoka hapo unasikia, hii nayo nimekill, nimeua, nimeridhika kabisa mpaka unarudi nyumbani. Huwa iko vipi yako?
Mi hata sijakuelewa like ni
Like
Kwa mfano tukienda tuseme hivi show ya Mombasa ile tukafanya Vikwatani ilikuwa nzuri kama Shalom Band.
yani ile paka tunasema yani ile mwana tuliitizia yani fresh yani paka yani yeah.
Tulichezia na tukadeliver watu chetu vizuri na audience ikawa vizuri, tukarudi nyumbani tukasema ilikuwa sawa, ilikuwa successful.
So yako ni gani wewe mpaka ukienda kupiga picha kule ama kuchukua video unaona unasema hii yani hata sitasumbuka, hii nimeridhika kabisa, naenda kule kuedit na niregeshe kazi ya wenyewe vizuri.
Sasa yako ina yani ni kweje yani.
Hii nimeifanya fit, yani nimefunga in short ya.
Hii gigi nimefunga.
Mimi huona nini, hata tusiongelee gigs, mi my own projects huwa ni kitu yenye napenda. Yani huwa ninafurahia yani na ninaifanya huwa naiona nimeifanya always perfect because ndo kitu cha kwanza nikwambia ni kitu chenye umekipanga mwenyewe, ulikiplania mwenyewe, unajua unaenda fanya nini, unakifanya wapi, unajua situation kwenye unaenda fanya pakoje, unaona?
Okay. Okay, zile gigi za maharusi nini zile hata huwa ufungi zile.
So zile za harusi mazee,
Unachoka.
ile ni kazi, ile ni kazi. Sasa sometimes utaenda ni wewe kwa sababu wewe unaandika script yako yenye unawatengenezea wao, lakini bado lazima you have to communicate. So ninaweza kuwa na idea yangu mimi kweli, lakini ana idea yake, kumbe hata idea
Mtataka kupiga picha pete, waseme hapana.
yake hainibambi.
Nataka kuileta na droni. Hatuleti, hatuna makasi ya kukata.
Tuleti tuna makasi ya kukata situsumbue.
Tunaweza hang ngama huko juu.
Sasa unaona vitu kama hiyo. Ama sometimes hizo events zenye unaongea sasa ni hali like unapatana vizuri na bwana harusi na bibi harusi, lakini kuna mwanafamilia fulani
Wapo hawachangi.
ni shida.
Hao familia hao hawachangi.
Wenye wasumbua kwenye hizo familia huwa hawachangi, hawajatoa michango.
Hata sisi gigs tukienda, ukiona mtu anaongea sana, pigeni, mmekuja nini?
Hajatoa hata shilingi hiyo.
Hakuchanga. Wenye walichanga wametulia sana.
Wenye hela ametulia kule, anajua vile muziki inaenda.
Ndio sasa ni hivyo at most. So mimi I prefer hizi projects zangu mwenyewe, nimezipangilia mwenyewe.
Zenye umezipangilia mwenyewe.
Ama kuna events kama tuseme kama ni corporates. Unajua kama ma corporate event yale sasa ile ni vitu watu wametulia, ama destination weddings.
Suti suti tu yani ile pale.
Uelewa? Kuna watu wako that relaxed. Yaani hata hizo picha zako hana haja nazo vile.
Kwa ona.
Ni wewe tu yani ufanye kazi yako. So anakuona
Kwa ufupi wewe hutaki gigi za nini za show.
vurugu bana.
Za mavumbini hutaki vurugu.
Hutaki za mavumbini.
Hakuna mtu anayetaka shida naye. Ona ni ukweli, inafaa ifike point yani mtu yani okay unapigwa picha lakini hauna shobo, hauna hamaki na zile picha za kamera yani.
Exactly bro.
Yaani umezoea.
Yani umezoea yani.
No.
Kuna watu wengine tu wapiga picha hapo. Picha zangu nitumie. Kwanza tu wapige na iPhone. Mama ushaharibu, ushaharibu.
Harusi ameget crush. Ameona tu kameramani, kamera imemwangalia tu. Na sipate hizo picha.
Na mimi sipate hizo picha sana nipiga.
Urira kaduche.
Si utulie nyevu nda.
Nakwambia hizo vitu yani zinaudhi.
Bro, nilikwambia nikukanye tena Nyevunda ni full name ya nyenyewe mzaa baba.
Pole. Pole chula basi.
Unapata hizo ma event kama hizo. Mirangi mirangi yenye mingine hata sijui ni rangi aina gani aina gani. Enda corporate event.
Mpaka unaanza kutafuta background, simama hapa ndio ni
Ngoja nikwambie haya. Huku kwetu sahi tukapiga, kuna mtu ukimpiga picha unaweza mpiga picha mahali umeset up light. Pia you know ulijue umeset up light, you need a light and all that. Alafu tuseme kama kuna mjamaa ametoka America. Ana advantage gani kama already whatever is putting on. Yeye mwenyewe venye anakaa, appearance yake tayari ile picha mazee, sometimes you don't need the lighting, you don't need whatever. Picha inamkubali tu venye yuko.
Okay.
Lisa
Mwingine avala johori mbele na nyuma.
hata vala blue simanyari vino na vino. Kuna watu wa mazee wale watu class wana vangu
Yellow.
Avala green, avala yellow.
zimetulia. Wewe nguo zimechill tu yani mazee hizo.
Kamera na kataa tu.
Alafu hapa kuna brown hapa.
Inatoa blur.
Si ndio hapo? Unapiga mtu, acha nyamazi. Vitu zingine
Na kofia ya maroon.
Lakini ona tusiwaseme sana. Yeah.
tusiwaseme sana because hao ndio
Tusiseme sana kwa
Kazi ni kazi.
wetu.
sababu hao nao pia ndio wetu wako ni client
Mimi nawapenda bado.
Au ndo clients.
wako na hela hela.
Unapenda.
Mimi nawapenda bado because wananifunza.
Thank you, thank you. Wanakufunza na wanakupea kazi.
Wananipea kazi, wananifanya pia I push for more. Ndio kama ile level yangu yenye naongelea sasa, at least nifanye kama more of destination weddings, more of corporates.
But we, yeah.
Ifike ni mpaka hawa waendelee kunipa kazi, ndio nikifanya hii kazi, nikipita hii challenge, hii kazi yangu iko fiti, wale wengine wa kule juu ndio wataiona.
Yeah. Yeah, kabisa.
Yani Esther kwa malkia alipitishwa hapa katikati.
Si ndio hapo?
Ilibidi kule kuna process.
Yeah.
Esther kwenda kule kwa mfalme, kwenda ongea na mfalme kuhusiana na Waisraeli kwamba wanadhulumiwa na yule anaitwa ni Hamani. Kulikuwa na nini?
Process. Ilibidi, ilikuwa hairuhusiwi mtu yote kutoka kwenye aliko aende katika malango ya mfalme. Amen.
Amen.
Lakini Esther kwa maombi ya Wayahudi na process zote ambazo zilikuwa pale, akatoa mguu mosi, mguu pili, akanyanyua mguu wa kwanza, akabaki na kubandua.
Mguu pili, wa pili, akatoa na kutoweka.
Hapana. Hiyo hapana. So process. Yeah, process.
So the process, lakini all in all we blame Ruto.
Ah, Ruto amekosea nini?
Kasongo ametulia ndugu yangu.
We blame Ruto. Tukilala njaa blame Ruto.
Eti we blame Ruto. Si fresh.
So jamani, ngoja niwape hii taarifa habari afu tukienda.
Kasongo amefanya nini?
We have a few minutes. Atengeneza 265,000 kwa msiba wa mchongo.
Oh God.
Sasa acha niwasomee. Dada mmoja kutoka Mtwapa avuna pakubwa baada ya kudanganya kuwa babake amefariki na kuchangiwa zaidi ya 265,000 na wafanyikazi wenza. Mwanadada kwa sasa amejipata pagumu baada ya wafanyikazi wenza kugundua aliwahadaa, kumbe baba yake yupo hai. Tayari walikuwa washampa mchango wao wa 265,000 ili kusaidia pamoja kwa matayarisho ya mazishi. Wafanyakazi hao walipofika mazishini walipigwa na butwaa kugundua mwenzao hana ukoo wowote na marehemu, kumbe ni mzee fulani tu mtaani aliyekuwa amefariki. Ingekuwa wewe je, ndugu yangu mfanyakazi mwenza, ungefanyaje?
Swali kwanza. Wafanyakazi walienda mazishini ama hawakwenda?
Walienda.
Walienda.
Ya story imeisha.
Madhumuni ya mchango ulikuwa ni nini?
Ya mazishi, si ndio?
Ni mazishi.
Mlikuja mazishini ama hamkuja?
Walikuja.
Shida iko wapi hapo?
Hauna shida. The lady, hey, that lady is huyo mwanamke ni mtu mwingine.
Shida iko wapi hapo kaka G?
Apewe kongole lake.
Hata hapo kongole bende.
Apewe kongole.
Akili, eti akili.
Maisha bana ni mipangilio, maisha ni strategy.
260,000.
That's one way of living. Kama kufanya kazi tayari hizi nini hazikupi bana. Try another way. Hiyo ni another way.
Yaani jamaa mna support ujinga.
Kwa
Wewe hapo kazi serikalini bwana.
Ai, mna support upuzi kabisa.
we need these guys there.
Women representative. Tutamtoa mbele waingie.
Trust me, huyu mwanamke ana akili bana. Mbona mimi sijaifikiria hivyo?
Nimekuuliza mazishini walienda wafanyakazi walienda mazishini, si ndio?
Walienda lakini hayakuwa ya bro.
Hatutaki kujua yuko nani.
Alisema ni ya babake.
Swali lingine, walipewa ruhusa watoke waende mazishini ama hawakupewa ruhusa?
Walipewa.
Walipewa ruhusa.
Meneja alikuwa mazishini ama hakuwa?
Walikuwa wafanyikazi wote.
Wafanya HR alienda mazishini ama hakuwa?
Walikuwa.
Wale members wa kazini walikuwa kesi iko wapi?
Walikuwa kuwa.
Weza hata za kwa huyo hata ni cleaner huyo. Ndo ana akili hata kushinda huyo HR wao.
Kesi iko wapi hapo? Si mmeenda mazishini, mmekuja mazishini.
Bro.
Si mmekuja mazishini.
Najua msidharau.
Haya mengine achana nayo, ni yangu mimi, nitadili nayo mimi. Ni babangu si babangu, nitadili nayo mimi. Mazishini si mmekuja?
Watu wa fel, wa nini wao?
Mazishini si mmekuja? Hadi nijibu. Si mmekuja mazishini?
Tulikuja.
Mna support upuzi sana.
Women representative.
Hatutapata upuzi. Tunajua.
Women representative. Mimi nitamshauri mama mpigie kura huyu.
Anafaa bana. We need this kind of girls and ladies huku nje.
Women rep.
You are
Mimi niko ngoja nikwambie kaka G.
not my friends.
Ngoja nikwambie kaka G. Ukiwa na huyo mtu kama huyo kama mpenzi, niko very sure maisha yako yatakuwa na amani sana.
Success. Hiyo ni success.
Utaendesha gari ukiwa na umri mdogo sana.
Mbele naona success. Vitu kama we need those ladies by the way.
I don't have friends oh.
Wait, uko na phone number yake?
Hajadhulumu mtu, amekupa mchongo ukaingilia.
I don't have friends oh.
Ngoja, uko na namba yake?
Mkamalizia hizo. Maana ni story ya ilikuwa last week tu.
Yeah. Last week.
Basi.
Hela bado ipo.
Si story ya zamani.
Enda Zanzibar ukale pesa.
Bada, lazima tufurahie. Hii ni madaraka kama ni nini?
Madaraka.
Tunaenda kupiga huko mbele ama tuende huko kwa Mama Samia huko tukampeleka outing naye.
Yo, mnaona nyinyi?
Tena kuna 260 kule wanunua Ikulu.
Si ndio hivyo? Na hiyo enda kule ni kwa don kweli. Hela tu. Hey.
Angalia anatusikitikia.
Si poa, I don't have friends.
You've got friends. Lakini friends who are thinking of success.
Lakini ukweli ni usemwe naye ndugu yangu. Ingekuwa issue kama wasingekuja mazishini.
Walikuja ndio, lakini sasa
Bas. Bas, yani hata mahakama hapo huna kesi. Uwe na lawyer mzuri.
Una kesi gani?
Mahakama hapo huna kesi.
Babake bado yuko hai.
Mimi sawa, lakini mmekuja mazishini na simliona kabisa mtu amezikwa.
Naam, sasa mko na picha kabisa mtu amezikwa.
Sasa wewe Harry ulikuwa unataka afanyeje? Wafanyeje yani? Wafanye nini?
So utapita unasapoti upuzi.
Si upuzi huo bro, mwanamke ana akili huyo.
Wewe maoni yako ni gani kwani?
Mwanamke mwenye akili ndo atajenga nyumba yake. Sasa kuona anaijenga.
Ama ulikuwa unataka wafanyeje wewe Harry? Hebu niambie, ulikuwa unataka wafanyeje?
Eh, huyo demu anafaa kushikwa bwana.
Ashikwe apelekwe wapi? Ashikwe apelekwe wapi?
Atoe hiyo pesa.
Atoe pesa ipi? Nimekuuliza tu swali rahisi. Mazishini mmekuja hamkuja? Mmekuja. Tena ametoana CEO wa kampuni, HR wake, financial officer wake huko na kila kitu chake.
Waka haya mpaka magari nini?
Na wafanyakazi wake wote wamekuja kwa sababu wamemchangia hela na wamekuja mazishini. Kama mazishi yalihusika, jeneza lilionekana, watu wamevaa nyeusi nyeusi wameonekana, umeambiwa njoni, njoni, njoni body viewing, mmekuja kuview mwili.
Si babako, ulituambia babako mzazi.
Sasa hiyo ni kesi yangu mimi.
So what if now sasa tuseme babake ndo sasa ndo ameenda kweli anataka mchango ataupata kwa?
Makosa ilifanyika hapo katikati. Si atafutwa huko kazini huko. Ataenda kazini kwingine.
Kwa ripoti ya kazi yako wewe ulikuwa na class sasa uko hapo bado kwa kazi yako.
Maana kule watakasirika. Ona.
Tulia.
Peter
Ngoja nikwambie kaka G. Watakasirika kule kazini. The worst they can do ni kumfuta huyu kazi.
Eh. Okay, so like mbili yako unabaki nayo fresh.
Fresh.
65,000.
Enjoy bana.
Hey.
Kuna kama video nyingine alituambia tu hiyo information ambayo ametupatia si responsibility yake. Ilitumwa pale kwa group yetu pale kwamba ukienda kopa mkopo bank, kama ni pesa nyingi unaweza lipa for 30 years. Ukienda iba hiyo bank utaenda fungwa miaka 10 na urudi pesa zako zitakuwa nazo.
So ni gani unataka?
Think about it. Just think about it.
Ni hivyo.
Hapa michongo ipo.
Ni miwili.
Michongo ipo yani. Yani saizi tuseme tu michongo ipo yani. Ni wewe ukae chini tu vizuri.
Lakini unajua ukifungua miaka 10 pesa unarudisha.
Unarudisha wapi? Wewe ulisikia mtu amefungwa na Kenya amefungiwa nacho amekiregesha?
Wewe ulisikia wapi?
Wapi?
Sicho kitu kinatumika kama evidence bro.
Wapi? Wapi? Unaregesha wapi? Kama evidence kitu gani?
Kwanza this evidence
Haya, mimi hakuna evidence na, okay, mmenipata mimi nimeiba ndio. Evidence hakuna, nimeificha.
kwanza
Ndio huwezi fungwa.
Mnajua kabisa okay, mko na videos huko hapo, surveillance hapo kwamba nimeiba.
Mtu hawezi enda mahakamani bila evidence bro.
bro, how many people wenye wako huko majuu wenye wameshtakiwa na kesi za wizi wamefungwa?
Na wamefungwa na evidence. Evidence ilikuwa hapo, ameshikwa na mbuzi kweli huyu.
Wangapi? Hata alikuwa anataka Kasongo mwenyewe alienda mahakamani.
Ona ndugu yangu, unaweza onekana na hii kamera kabisa hapo wewe ndio umeiba, lakini hiyo pesa isitoke.
Naweza shikwa before ipate basi.
Yaani mazee, mimi nakwambia watu wanaishi hii dunia hapo, hao watu wakubwa wakubwa.
So unaiba ufungwe alafu ndo urudie pesa yako enjoy maisha.
Ukijua maisha, ukichukua mkopo utalipa miaka 30 ya nini sasa? Kwani miaka 10 nini?
Iba bro.
What is 10 years? Si president anakaa 10 years na anatoka anaenda zake.
Trust me.
Basi itakuwa kufungwa.
Trust me bro. Wewe ukichora plan Harry uchore plan ya kuiba hapo KCB si cooperative.
Kwanza kufungwa hata hulipi chochote.
Ufungwe bro.
Ufungwi.
Tunaweza tengenezwa kama illusion hivi, sijui hata wamepelekwa sijui nini nini baada ya muda. Bro, unapelekwa nini kule Zanzibar ukaishi vizuri. Familia yako unaijengea.
Hiyo akili inahitajika.
Hiyo akili inahitajika hapa Kenya bro. Usidanganywe na mtu.
Nashangaa.
Mimi nakwambia mimi. Hey.
Hiyo akili hali inahitajika.
Hiyo akili hapo onekana wapi?
Wajua nini? Mnaongea ukweli lakini siwezi changia ujinga.
Hebu fikiria kaka G.
Mimi niko na roho nzuri. I'm a good boy.
Kaka G fikiria, kaka G fikiria.
Hauna.
Good boy.
Fikiria hii situation.
Bro, mbona unasema hauna bro?
Unaiba kuku huku mtaani.
Mimi si good boy.
Ona hali.
Acha jamaa.
Huku mtaani unaiba kuku, unapigwa mpaka unakufa.
You are the enemy of success. We are trying to succeed. Wewe unasema una roho nzuri, roho nzuri gani?
So mnataka kusucceed na illegal way.
Utakufa njaa.
Ifike mahali hata DCI tusiwaogope. Wanakuharibu vibaya.
Lakini neno la leo kijana limesema ukuwe hodari, ukuwe jasiri.
Ba.
Yes.
Joshua 1:6-9.
Unajua maana ya hodari je?
Ni yako kuiba benki.
Hodari. Hodari.
Plans ziko yani.
Kama wewe si hodari huwezi chora plans kama hizo.
Usiwe muoga.
Usiwe muoga.
Strategize kitu vizuri, strategize kitu vizuri.
Hata
Mimi nakwambia kaka G, ukiibia serikali hauwezi fungwa.
ufungwi.
Huwezi fungwa.
Go try it, bro, go try it.
Mimi kaka, ona, basi acha niseme hapa teleni ndio ujue. Ona kaka G, nikapata mshikaji ya IT guru fulani hivi. Tunaweza piga hela vibaya sana. Tunaingia kwa system za watu. Mimi sitakuibia pesa nyingi wewe, kwa pesa yako nitakuibia shilingi kila siku. Wewe utasema shilingi tu. Lakini sasa shilingi hiyo nimeibia watu milioni 1 wa Kenya.
Sasa kuna jamaa alifanya hivyo.
You have got 1 million today.
Hiyo. Sasa kila siku imagine tunaingiza mimi na wewe IT guru 1 million daily.
Sijui kama ni kweli nao majenzi wana iba accounts za watu wa TZ.
So tunaishi fresh. Kuna mmoja aliingia kwa system.
Yeah, si huyo aliiba 9.8.
9.8.
Iko equivalent to sijui I think ni 200 sijui 600,000 million.
Hapa akazituma kwa orphanage. Akazituma kwa orphanage.
Hizo orphanages akazidonate kwa orphanages za Kenya.
We need those guys. Walai mimi mazee mbona sijui hizo vitu. Walai.
Naye ndo kasomea IT.
Tutafute mmoja tu ambao ako fit yetu.
Shida sasa ukianza kusomea IT utakuwa unaweza ingia kwa simu ya girlfriend.
Ah, sasa haya ni matatizo ya kujitakia. Unaona kuna vitu vingine hata hiyo sasa ni pressure kujitafutia.
Unajipa ugonjwa wa moyo, unaelewa? Ngoja nikwambie, kama utakuwa unaviweza lazima utavifanya bro.
Ndio, lakini sasa mambo mengine ni pressure kujitakia.
Utavifanya tu. Kama unaviweza ingia kwa simu ya mtu uangalie, utavifanya.
Jipe amani ya moyo. Unajua kabisa, unajua unaweza ingia kwa system.
Utaangalia girlfriend ujue.
Na rafiki yangu mimi anaishi hapo Vipingo Vipingo pale, ingia kwa system ya manzi yake.
Akapata anaitwa
Mbuzi.
nyama choma.
Jamani.
Anakasirika, anashangaa brother, tumekuwa tunacheka sasa hivi hapa. Ni anakusonya tu.
Ah.
Nini ni mbaya bro?
Au kimwona hivyo jua.
Ah.
Sababu
Umetumwa na nani?
Unajitaki umetumwa na nani by the way?
Msiba kujitakia sharti ya iname.
hawambui pole, tusibu sharti ya pole.
Ati kuna asante ya punda na punda.
Hakuna bwana. Sasa ni punda anasema sijui na punda sijui.
Ah, haya kuna asante na punda mbili.
Kuna asante na punda, so angalia. Angalia asante ipo, punda yupo, mateke hapo. Angalia utaiweka vipi hiyo msemo.
Mateke hapo sasa. Angalia
Bwana hizo vitu zitatu zikue hapo ndani.
But yule jamaa alijaribu, alijaribu abiwi.
Zikue hapo ndani.
Hata asante ya punda.
Umeelewa?
So Peter, kama vile tunaenda, unaambia nini yule grafa anaanza?
Ati punda asante. Oh.
Na kama sisi tuliulizwa na jamaa wengine na podcasters wengine huko Mombasa, mnafanyaje fanyaje jamaa? Tutawa kwanza sisi. Nikakosa cha kumshauri. Ama una la kumshauri kabla tumuulize Peter, una la kumshauri yule podcaster anataka kuanza hapa Mombasa.
Nani? Okay.
Anataka kuanza maneno kama
Mimi siwezi kosa bro cha kumshauri. Nitamshauri, nitamwambia kama anataka kuanza, aanze.
aanze. Popote, popote pale.
Hivyo tu, aanze tu. Kama anataka kuanza, aanze. Akianza tu atajua huko mbele mbele watu wanafanyaje fanyaje.
Atajua kama ataendelea au ataviacha.
Ni hivyo. Maana sasa siwezi kuambia tunafanya hata sijui hata sijui.
Na ni God, ni God mazo.
Yaani anza, ukianza ndo utajua how this field inaenda hivyo.
Ni God mazo.
Hata sisi hatujajua. Kwa hivyo anza tu. Ukianza ndo hivyo Mungu ana bless. Ati hivyo ndo naacha. Anza, yaani ukianza ndo utaona.
So Peter, unamwambiaje grafa mpya?
Hatuwezi kuambia kuwa good boy, kuwa nini, a a. Ukianza utapata kila kitu.
Oh, huo kweli chenye mtu mwenye alisema mwanzo wa kitu ni kigumu. Hivyo hivyo mwanzo wa kitu ni kigumu. But again kama una a willing heart. Kitu kigumu, mwanzo wa kitu ni kigumu, that's normal. Alafu the other thing ni kuwa wewe mwenyewe uko willing. Hii field nayo sio hivyo rahisi. Bro, utakosa kazi.
Competition iko juu.
Memaja hata sitaongelea competition sana, lakini kukosa kazi utakosa,
Kwamba uje upige picha utaambiwa,
kwamba hujui kupiga picha utaambiwa,
utakosa kujua kuedit,
utaziedit vibaya, utachanganya pua na nini iwe kwa hivi. It happens.
Peter.
Lakini kama uko willing, you are going to do it. Halafu okay, we need people wenye wana to inspire, tunawafuatilia.
Muda mental.
Lakini usiende na vurugu ya kuwa already you need to be kuwa hapo already. Utakufa we, utakufa moyo baba, nakwambia.
Nenda pole pole. Moyo utakuwa baridi.
ama utaondoka, tutatumia jiwe tu.
Hey, trust me. Si ndio hapo.
Utatumia maini.
Tutatumia maini.
Mind got delicate.
Ah, basi matumbo.
Okay. Ah, basi matumbo. Ama appendix.
Yenyewe matumbo ni mazuri. Yeah, usiende tayari na intentions za kwa yule. Acha yule mtu yani yule mtu mwenye unataka uwe kama yeye accompany yani kwa ile safari yako, lakini usiende tu tayari kama hapo juu tayari.
Usiende, usitake hapo juu tayari. Process.
Mimi nawaambia jamaa, mtasota. Kama ni kazi mnatafuta huko nje mtakosa kazi. Na mtaona kama hii si kazi. But this is a good work.
Za legit one.
A legit work. Sasa trust me, ukifika hapa tukaanza kusema hii story ati sijui competition ipo. Yeah, competition ipo, lakini mtu akijua kujijengea kazi yake na jina yake, brand yake vizuri, clients wako.
Jina.
So tutaanza kulalamika ati oh, sijui watu wanalipa pesa kidogo na wale wengine kule kuna magrafa wengine wana charge kidogo. Bro, that hiyo haifai kuwa shida yako.
Kama wewe ni grafa mwenye una maono makubwa, haifai kuwa shida yako.
Ukijiwekea standard.
Because huo ukweli unafaa ujue ile si level yangu. Level yangu iko kule. Na trust me, kuna watu huko juu wenye wako willing kukupa hiyo pesa. So kama unataka event yako unalipwa 100K, kuna mtu yuko willing kukupa 100K because pesa ziko, kuna watu wana pesa kabisa, kuna watu wako willing kutoa hiyo pesa 100K, lakini hutapewa 100K kama kazi yako si worth it ya kupewa 100K.
100K. Yes. Ukitaka nini? Jibrand alafu uweke standard nzuri.
Yeah. So jibrand, tengeneza kazi zako vizuri, watu wataziona siku moja na utalipwa hiyo pesa yenyewe.
Usiset standards tu hapa tu.
So
Set alarm.
ndio hivyo.
Set alarm.
Set paka alarm kabisa.
Uamke ufanye kazi, yes.
Wewe amka ufanye kazi.
Wana set standards.
Unaona set standards.
Kofi.
Kofi, rusha juu kifuti.
Kifuti.
Tuambie handle zako kaka Peter.
Mbinguni.
Sawa. So mimi we normally use TP Production. TP Production IG.
Watu wanakutaka wewe sasa wakukatie wewe personal, wakupateje?
Do you know sasa sometimes hata nasahau I think naitwa IG na I think na use Henko Peters. Sijai use futa, sijui kwa nini ni sijai futa na
Kuna handle moja unatumia TP pia bado. Inaanza TP alafu ndio Peter huko mbele.
sasa unaona sasa vitu kama hizo mimi hata si
Nyingine hata ni TikTok wako na Peter lakini baadaye hapo mbele kuna TP pia.
kuna TP. Ona, lakini at most what I want to talk about ni TP Production. Just ingia IG TP Production, ingia hapo TikTok TP Production.
Kuna mtu hajui TP maana yake ni nini?
Ni TP, ni T na P.
I feel hiyo ni story ya no
Hiyo maana yake ni vipi? Ni T na P production. Basi.
Sasa wanauliza yeah, hizo si ni abbreviations.
definition. Hata ina mean nini?
Hizo si ni abbreviations T na P.
We are just proud to have that.
I'm just proud to have.
Oh, check bro, sometimes you don't have to kushare hizo vitu zingine.
Okay.
Venye sisi tunawapenda wewe kama
Wewe leo ni TP bwana, usitusumbue.
Ni T na P.
Jimmy, wewe kama client wetu, endelea kutupenda sisi kama T na P hivyo hivyo tayari.
So guys, thank you so much for joining us. Ndafsiria. This was a nice session.
Hii ilikuwa muktadha mzuri
And we had a really, really good time with our guest today.
na tumekuwa na muda mzuri sana na mgeni wetu leo.
Thank you so much, Peter, for coming, for joining us today.
Asante sana Peter.
Thank you so much for having me, guys.
Usingoje bado naongea.
Ah, sorry. Okay.
Asante sana Peter kwa kuja, asante kwa kujiunga nasi leo
And we appreciate so much, guys. Thank you.
na tunashukuru sana, asante.
And so next time when we call you, make sure you are available, Peter.
Kwa hivyo wakati unaokuja hapo mbeleni tunapokuhitaji, hakikisha unapatikana Peter.
Okay.
Okay.
So thank you guys. Thank you so much. This is Tukutane.
Pia niseme.
Twendeni.